Katika usiku wa 19 wa Ramadhani katika mwaka wa 40 wa Hijria, mwanadamu aliyokamilika baada ya Mtume sallallahu alayhi wa ali, Ali mtoto wa Abu Talib ametoka anaenda kuswalisha, ikawa Mal'un Abdurrahman ibn Muljim al-Muradi la'natullahi alayhi amejiandaa madhubuti kumuua na kumuondoa duniani mwanadamu aliyokamilika, na akakutwa amelala na tumbo. Na mwanadamu aliyokamilika na mwenye siri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anajua ghaib kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia ya Abdallah, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, amka, muda wa swala, la tanam ala batnik. Uislamu haupendi mtu alale na tumbo. Huyu maluuna ameficha upanga wake, ameulalia upanga ambao umenolewa vizuri na ukapakwa sumu kali kupita kiasi iliyotoka Rum. Alipoamshwa pale akaambiwa lala na ubavu wa kulia au ubavu wa kushoto au na mgongo. Kuna naumu sulaha, watu wema wanalala hivyo, wacha Mungu wanalala hivyo. Kulala na mgongo ni naumul al-anbiya, ni mlalo wa manabii. Amirul Mu'minin Ali, mwanadamu aliyokamilika katika zama zake baada ya Muhammad, akaendelea na mambo yake mpaka adhiniwa. Maluni huyu akawa amejiandaa vizuri, watu wanashughulika na ibada ya Mwenyezi Mungu Subhana, akaushusha upanga wake katika utosi wa Amirul Mu'minin. Taharuki, akakamatwa na akasema, jamani, upanga huu nimeuandaa vizuri na sumu nimeweka ya maana kabisa, kwa hiyo jiandaeni kumzika Ali. Ali mwenyewe akawahusia kina Hasan na Hussein kwamba huyo alionipiga upanga, hakikisheni anakunywa maziwa ninaokunywa mimi, anakula tende ninazokula mimi. Tungebadilisha zama zetu, hakikisheni huyu alionipiga upanga mnampa biriani nzuri mnaoniletea mimi, mnampa uji mzuri wa maziwa wa mgonjwa ambayo mnanipa mimi. Lakini nikifa ni darbatun bidarba, mumpige upanga kama alivyonipiga mimi. Wala tumathilu birrajuli, msije mkapichuka mipaka mkamuua mkamkatakata. Iyakum walmuthla, jiepusheni na kuua kisha mkakatakata. Walau bilkalbi alaqur, hata kama ni mbwa koko mmemuua anang'ata watu, msimkatekate. Taharuki, heka heka. Amirul Mu'minin al-insanul kamil amepigwa upanga. Daktari alipokuja akamwangalia akawaambia kina Hasan na Hussein, jiandaeni kumzika Ali, hawezi akapona. Kwa nini? Upanga aliyopigwa umefika katika ubongo. Elmuhim, akabakia kuanzia usiku wa 19 na akaaga dunia usiku wa 21.
Abul Aswad Duali ana maneno yake akimwomboleza Ali, anasema: ala ya ainu waihaki fas'adina ala fabki amira almu'minina, ewe jicho una nini wewe? Acha kutufurahisha. Ala ehe, fabki, lia, kumlilia amira almu'minina Ali. Ruzina khaira man rakiba almataya, tumepata msiba wa mtu bora aliyekuwa akipanda farasi. Wa farisaha, na jemedari wake. Wa man rakiba safina, na aliyopanda jahazi. Wa man labisa niala wa man hadhaha, na aliyokuwa akivaa malapa na mwenye kuyashona. Wa man qaraa almathani wal muina, na aliyokuwa akiswali na kusoma suratul Fatiha. Fakullu manaqibil khairati fihi, sifa zote nzuri zinazotakiwa kuwa kwa mu'min fihi anazo. Wa hubbu rasuli rabbil alamina, na alikuwa ni kipenzi cha mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa kunna qabla maqtalihi bikhairin, na alikuwa huyo amirul mu'minina kabla ya kuuawa kwake tunaishi salama. Vuta sura ya wale almutasakiina, wanaozurura, hawana kazi, hawajui chakula watakipata wapi, mayatima ambao walikuwa wanakula na kunywa kutoka kwa mtu ambao hawamjui. Historia inasema Amirul Mu'minin, kiongozi wa waumini, usiku wa manane, kana yatalathamu, alikuwa akifunika uso wake akivaa ninja na kubeba vifurushi na mizigo ya chakula katika mgongo wake. Fayati baban baban, anakuja mlango mlango wa maskini na mayatima, kisha anaweka mzigo mlangoni, kisha anagonga mlango. Ukitoka hayupo, unachukua mzigo wako unaendelea na maisha. Na wakati anaoshwa na Al-Hasan wal-Husaini, walipoangalia mgongo wake, mgongo una nundu na sugu. Alikuwa ni kibega akibeba mizigo kuwapelekea mayatima na maskini. Wa kunna qabla maqtalihi bikhairin, na tulikuwa sisi kabla ya kuuawa kwake tunaishi salama, tunakula, tunakunywa. Nara maula rasulillahi fina, na tulikuwa tukikaa naye tunaona fotokopi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Allahu akbar. Ayu jurmin, ni kosa la aina gani? Dhikruhu, ni msiba wa aina gani? Dhikruhu, tunapolitaja na kutaja msiba huu, yudmi lquluba fatastahillu ladmuu, nyoyo zinalia, lakini vile vile na macho yanaanza kutoa machozi. Ya lailatal qadri idhhabi mafjuatan, ewe usiku wa Lailatul Qadr. Ya lailatal qadr, ewe usiku wa Lailatul Qadr, idhhabi mafjuatan, nenda malizika ile hali umepata msiba. Falaqad qudiya fiki limamu lanzau, kwa hakika ndani yako wewe usiku wa Lailatul Qadr ameuawa imamu aliyekuwa ni kipara. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin. Taqabbal Allahu a'malakum ta'atakum.
Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.